Karibu sana kwenye taarifa mbalimbali, lakini pia kama umesubscribe channel basi uko sehemu sahihi na salama zaidi kwa ajili ya kuendelea kujipatia taarifa ambazo ni sahihi zenye udhibitisho, lakini pia zikiwa hazina kona kona. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr 47 King. Karibu sana nikujuze taarifa zetu. No majirani zetu, lakini jirani yako kama hana msaada basi usimuite jirani. Karibu sana. Kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussem amefunguka kuwa beki mpya wa kikosi hicho Zana Collibaly ataanza kutumika katika mzunguko wa pili wa ligi kuu bara. Mbali na hilo pia, kama watafanikiwa kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, basi atakuwa na muda mwafaka kuanza kumtumia beki huyo raia wa Burkina Faso, lakini sio hivi sasa. Ikumbukwe kuwa Collibaly amejiunga na Simba katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo ambalo mara ya mwisho alikuwa akitumikia ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Usajili wa beki huyo unaelezwa kuwa ni mbadala wa Shomari Kapombe ambaye alipata dhoruba katika mchezo wa Taifa Stars, ambaye hivi karibuni pia alipata majeraha haya ambayo alikuwa katika mchezo dhidi ya Taifa Stars na atakaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Akizungumza na vyombo vya habari, Aussem amesema kutokana na sheria za kuwa bana hivi sasa beki huyo hawezi kumtumia kwenye michuano ya kimataifa hadi watinge makundi ambako watapata fursa ya kuingiza majina mapya na lake likiwemo. Ananukuliwa akisema kwa kipindi chote ambacho amefanya mazoezi tangu atue hapa nchini nimemwona ni mchezaji mzuri ambaye ana uelewa wa haraka na mwenye kujituma uwanjani. Licha ya hayo yote lakini siwezi kumtumia hivi sasa katika michuano ya kimataifa kutokana na sheria kutubana, lakini tukitinga katika hatua ya makundi zinazofuata basi tutaingiza majina hayo. Kama mnavyofahamu kwamba hatuwezi kwa njia yoyote kuweza kuingiza majina mapya katikati ya mzunguko wa sasa. Huko kwenye ligi watu wataanza kumuona katika mzunguko wa pili, kwa sababu hapo atakuwa fiti zaidi na anaamini atakuwa na msaada mkubwa kwenye timu na kuziba pengo la Kapombe, alisema Aussem. Hii ni taarifa mojawapo. Niseme shukrani pia kwa Ibrahim Musa na Wilbert Malondi ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamehusika katika uandishi wa taarifa hii. Lakini pia nikwambie, chukua nafasi yako kuweza kusubscribe channel yetu moja kwa moja popote pale ambako unaweza kufuatilia taarifa zetu mbalimbali. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini baada ya hapo pia unaweza kubonyeza kengele yetu kwa ajili ya kuhakikisha taarifa zetu mbalimbali na mengine mengi. Hii ni taarifa kuhusiana na Simba Sports Club ambako leo kocha amezungumza rasmi tangu Collibaly kutoa Tanzania, na moja kati ya taarifa pia ni kuhusiana na Collibaly kwamba ataanza kutumika lini. Wengi walijiuliza sana. Msemaji wa Simba anamzungumzia Haji Sunday Manara alizungumza haya, lakini kocha mwenyewe amezungumza na kuhakikisha kwamba ataanza kutumika katika mzunguko wa pili, lakini pia katika hatua ya makundi, basi endapo atafuzu basi ataonekana katika kuziba pengo la Shomari Kapombe, na watu wataanza kuzungumza rasmi kama ana uwezo wa kuliziba ama la. Lakini kocha tayari ameshaweka bayana kwamba Collibaly ni mchezaji sahihi, lakini ni mchezaji anaonekana mwenye kujituma zaidi ya inavyofikirika. Endelea kuwa nasi, fuatilia Relisha Online TV, subscribe, bonyeza kengele, jihakikishie nafasi ya taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, endelea kuwa nasi.